Tuje katika jambo la mwisho, nukta ya mwisho leo hii nayo ni sunanuhu, suna zake. Na hapa kuna mazungumzo kadhaa tutayaona ambayo ni muhimu tukayazingatia, ambayo mara nyingi watu wanakuwa wanapata tabu nayo. Hunaka af'alu yustahabbu fi'luha 'inda alwudu'i wa yu'jaru 'alayha man fa'alaha wa man tarakaha la zuhdan fiha fala haraja alayhi. Anasema kuna baadhi ya mambo yanapendeza kuyafanya kwa mtu ambaye anatawadha, na mwenye kuyawacha mambo hayo si kwa kwamba amesema labda ameyapuuzia, pia mtu huyo hana shida, hamna shaka kuyaacha, maanake hapati dhambi. Haya mambo huitwa sunna za kutawadha ama sunna za udhu. Wa hiya nayo at-tasmiya fi awwalihi, kwanza ni kusema bismillahi mwanzo wa udhu. Hapa ndo kwenye mazungumzo marefu kidogo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume isemayo la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakuna udhu uliokamilika kwa yule ambaye hakutaja jina la Allah wakati wa kutawadha. Lakini hapa imewekwa bismillahi ni katika sunna, katika mambo ya khiari. Kuna mjadala unazungumzwa kwamba bismillahi ni wajibu katika swala, ni lazima. Arrajih wal arjah, jambo sahihi zaidi kwa mtazamo wa wanazuoni, swala la kusema bismillahi ni jambo lisilo la lazima katika udhu, ni jambo la khiari. Na wanaosema ni lazima tumia hadithi inayosema la udhua, hana udhu au hakuna udhu, liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, kwa yule ambaye hajataja jina la Allah katika udhu. Kana kwamba Mtume anakanusha udhu wa yule ambaye hajasema bismillah. Lakini wanazuoni wanasema hapa inazungumziwa ukamilifu wa udhu na si kuswihi kwa udhu. Tuja kuona mifano. Udhu uliokamilika ni ule ambao umeambatana bismillah. Hili jambo halijamaanisha ulazima wa kusema bismillah. Ni sawa na kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliyosema la i'tikafan illa fi thalathati masajid, hakuna itikafu, ibada ya itikafu, isipokuwa katika misikiti mitatu. Unakusudiwa msikiti wa kwanza Masjidul Haram pale Makka, Al-Kaaba pale. Msikiti wa pili Masjidun Nabawi pale Madina, msikiti wa Mtume. Msikiti wa tatu pale Palestine, Masjidul Aqsa. Hakuna itikafu isipokuwa katika misikiti hiyo mitatu. Swali ni je, hadithi hii inakusudiwa kwamba ukaa itikafu hapa msikiti wa Tayyiba Kitanzini au msikiti wa Masjidi Faraj au Masjidi Nurain Abu Badr au misikiti mingine ya Dar es Salaam na kwingineko Mwanza na kadhalika, kwamba haiswihi itikafu? Hapana, hakuna itikafu yenye ujira mkubwa kama inayokaliwa katika misikiti hiyo mitatu: msikiti wa Haram pale Makka, Masjidun Nabawi Madina, Masjidil Aqsa pale Palestine. Ndio maana ya mazungumzo haya. Ni sawa na hadithi hii inayosema la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakuna udhu kwa yule ambaye hajataja jina la Allah katika udhu huo. Maana yake hakuna udhu wenye fadhila kubwa mbele ya Allah kama ule endapo haujatajiwa mwanzoni mwake jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni fadhila inazungumzwa hapa. Lakini pia haya mazungumzo, kauli hii kwamba si lazima kusema bismillah wakati kutawadha ni kaulul jamhur, ni kauli ya kongamano au wanazuoni wengi katika wanazuoni wa masala ya sheria ya fiqh. Miongoni mwao ni mwanazuoni mkubwa Imam Abu Hanifa an-Nu'man, Imam Hanifa au katika madhhabu ya Hanafia, na mwingine ni Imam au madhhab ya Malikia, Imam Malik bin Anas, na mwingine Imam Muhammad Idris ash-Shafi'i, madhhab ya Shafi. Hawa maimamu watatu wanasema kwamba udhu unakamilika hata kukiwa bismillahi haijatajwa, sawasawa ambaye hajataja amefanya kusudi au amesahau au hajui, udhu unakuwa umekamilika kwa madhehebu ya watu hawa watatu wanazuoni wakubwa rahimahumullahu ta'ala. Madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal Alhanabila ndiyo wakasema hapa inakusudiwa lazima udhu hauwezi kukamilika mpaka patikane bismillah katika kutawadha peke yake. Huyu ndio kasema kwamba bismillah ni wajibu katika kutawadha. Naye akasema ikitokea mtu akasahau bismillah kabla ya kutawadha, udhu wake pia ni sahihi. Kwa hiyo na kauli yenye nguvu ni jamhurul ulama. Kwa hiyo hiyo ni pia niweke sawa katika mazungumzo haya ya sunna. Ndio maana hapa tunazungumzia sunna za udhu. Ya kwanza kabisa ikiwa ni bismillah, maana yake si jambo la lazima hili katika udhu. Na gogoro kubwa lilikuja katika masala ya kutawadha ukiwa msalani, bafuni, na mazingira mengi yanafahamika. Nyumba za sasa kuna wasema self contained, choo ni humo humo na bafu humo humo katika chumba, toka chumbani unaingia chooni, unaingia bafuni. Na tunafahamu msalani au maliwatoni hauruhusiwi kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama utatawadha, maana yake udhu wako na itikadi ya kwamba bismillah ni lazima, maana yake udhu wako haujakamilika. Kwa hiyo utoke nje ya msala ya choo ukasema bismillah, rudi ndani kwa tawadha. Tunafahamu nyumba za wageni zipo, nyumba za wageni guests au lodge, mahotel, fanadi, funduk. Unakuta pale ndio umeshapewa chumba chako na kila kitu ni humo ndani. Haya, utoke kwa tawadhe nje, na huyu mwanga au vipi huyu? Hayo yanajitokeza. Kwa hiyo hakuna uzito namna hiyo. Kauli ambayo ni arjah ni kwamba swala bismillah sio lazima katika kutawadha, bali ni sunna miongoni mwa sunna za udhu. Wallahu a'lam katika jambo hilo. Sunna ya pili, asiwak, kupiga mswaki, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na hili ni kwa mujibu wa kauli ya Mtume rehma na amani za juu yake isemayo, la wudhu'a liman lam laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin au ma'a kulli wudhu'in, laiti nisingeona kwamba nitawatilia uzito umma wangu, basi ningewaamuru kwamba lazima wapige mswaki kila wakati wa swala. Hapa ikaonesha hili jambo ni la muhimu na ni sunna, ni si lazima. Jambo la tatu katika sunna za kutawadha, ghaslul kaffaini thalatha fi awwali alwudu'i, kuosha viganja viwili au vitanga viwili mara tatu mwanzoni mwa udhu au mwanzoni mwa kutawadha. Nalo hili lifi'lihi sallallahu alayhi wasallama dhalik, hilo ni kwa mujibu wa tendo lake Mtume alifanya hivyo. Idh kana yaghsilu kaffaihi thalathan kabla wa wardi fi sifati kabla, kama warada fi sifati wudhuihi, pale ambapo alikuwa desturi ya Mtume akiosha viganja vyake viwili mara tatu kama ilivyothibiti katika mtindo wa udhu wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hapa kuna majambo mengine tena. Kuna wale ambao unatawadha kwenye chombo, ima ni jagi, beseni la maji, ndoo au yale makopo yanapatikana baadhi ya misikiti. Je, waruhusiwa kutia mikono yako katika yale maji ukatawadha uso wako au hairuhusiwi? Jawabu ni kwamba unaruhusiwa, lakini baada ya kuwa umekosha mikono yako mara tatu ndipo utaruhusiwa kutia mikono yako katika maji, kisha ukachota na ukajipangusa usoni, mikononi na viungo vingine hufuatia, wala maji yanakuwa hajanajisika. Kuna baadhi yanao, bwana usitie maji nani mikono kwenye maji bwana, anataka umimine uchuruzishe hivi. Hapana, ni vizuri kweli kufanya hivyo, lakini endapo ushaosha mikono yako miwili au viganja vyako viwili, vitanga vyako viwili, ni ruhusa kuvitumbukiza viganja vyako hivyo kwenye ndoo ya maji au chombo chenye maji, na kuchota kwa ajili ya kutawadha katika viungo vilivyosalia. Hilo jambo linajuzu katika sheria, halina shida yoyote. Jambo la nne katika sunna za udhu, almubalaghatu fil madmadati wal istinshaq lighairi saimin, lighairi saim, kuzidisha katika kusukutua na kupandisha maji puani kwa asiyekuwa ndani ya saumu. Kuzidisha vipi? Unatia maji mdomoni badala ya kuyachukucha tu na kutema, kama vile unayazungusha lakini karibu na koo huku. Hiyo ndio mubalagha katika nini? Kusukutua. Lakini kwa asiyekuwa ndani ya saumu. Ndani ya saumu tosheka na hapa tema, sababu yale unaochukucha huku unaweza ukachelea, huenda yakatumbukia ndani ya tumbo lako na ukawa umeharibu saumu yako. Kwa hiyo ukiwa wewe umefunga, tosheka na kuyazungusha maji yako kinywani, hapo imetosheka, hapo tayari. Walistinshaq, na pia almubalagha, kuzidisha ya kupandisha maji puani. Vipi? Wengine wanafanya tu hivi, kuna kuzidisha, unachukua maji hapa unayatia hivi, alafu unayavuta, alafu ndio unatoa. Ukiyavuta vizuri utasikia paka kichwa kinasisimuka hivi. Hiyo ndio mubalagha. Watu wengi hawawezi, wanakimbia. Hiyo ndio wenyewe, ndio sheria imewekwa hivyo. Unachukua maji unayavuta, alafu unayatoa. Sheikh Athman anacheka, watu wa pwani washazoea. Unajua ile ukiwa unaogelea, kama wewe ushaogelea mara kwa mara hauwezi kusema vitu kama hivyo kwenye maji. Lazima itakukuta siku moja. Maji yakiingia huwa sio yanaingia puani yale si wapi? Basi unasikia kichwa kinatikisika namna hii. Nasimuka kabisa kichwa. Hiyo ndio mubalagha fil istinshaq au fil istinshaq. Kwa hiyo ni kuya maji unayavuta hivi kabisa afu unayatoa. Lakini uchache wake ni kufanya tu kidogo na kuyatoa. Hiyo ni kawaida. Lakini mubalagha ni kwa ambaye hayupo katika hali ya saumu. Takiwa achukue maji ayavute na ayatoe. Hiyo ndiyo almubalagha. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na hilo ni kwa mujibu wa kauli ya Mtume semayo, wabalighi fil istinshaqi illa an takuna saima, pelekeni maji mengi au zidisheni kabisa katika kupandisha maji puani, isipokuwa unapokuwa katika hali ya saum, hapo msizidishe. La tano, aldalku ni kusugua. Sugua kabisa, kama ni sehemu ya mikono unavyoosha, sugua kabisa kisha maji yanaingia. Kama ni kwenye mikono, kwenye miguu hali kadhalika. Hiyo ni sunna. Wa takhlilu lihyati alkathifati bilma'i hatta yadkhula alma'u fi dakhiliha, na kuesua au kuchambua ndevu nyingi, chambua kabisa, bilmai, kwa maji, ili hata mpaka maji yaingie katika nini? Katika ndani ya ndevu. Hizo ni sunna, maana si lazima kutosha kufanya hivyo, inatosha pia. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallama, twalipata hilo kwa tendo lake, rehma na amani ziwe juu yake, alifanya hivyo. Fa innahu, hakika yeye Mtume, kana idha tawaddaa dallaka dhira'aihi, alikuwa anapotawadha husugua dhiraa zake mbili. Dhiraa mbili ni kwamba sehemu hii ndio dhiraa vya zamani alikuwa anasugua. Tayib. Jambo wakadhalika kana yudkhilu almaa tahta hankihi yukhallilu bihi lihiyatahu, vile vile Mtume alikuwa akiingiza maji chini ya kidevu chake, hapa alhanaq, chini ya kidevu karibu na shingo, na anaingiza maji kisha anaesua, anachambua ndevu zake kwa maji hayo, baada ya kuwa ameingiza namna hii. Hizo ni sunna. Jambo la sita, taqdimu al-yumna ala al-yusra fil yadaini warijlaini, kutanguliza kulia dhidi ya kushoto unapoosha mikono miwili au unapoosha na pia unapoosha miguu miwili, kuanza kulia kwenda kushoto ni sunna.
Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallama, na hilo pia ni tendo lake Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Anasemaje? Fa innahu, hakika yeye, kana yuhibbu tayammun, alikuwa anapenda kufanya mambo yake kulia kulia. Fi tanaulihi, katika uvaaji wake wa viatu, watarajulihi, hata kutana kwake nywele anaanzia kulia. Wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote alikuwa anaanzia kulia kulia kulia. Jambo la saba, tathlithul ghusli au alghasli fil wajhi wal yadayn wal rijlain, kuosha mara tatu tatu uso, katika uso na mikono miwili na miguu miwili ni sunna. Falwajibu marratan wahida, wajibu ni mara hii moja. Na usishangae yatokea hii, una maji yako machache, osha mara moja moja, lakini una maji ya kutosha, osha mara moja au mara tatu pate sunna. Lakini mara moja hii kwa mtu mwenye maji mengi, ahakikishe kweli maji yameenea katika mkono wake na uosha. Kama ameosha mara moja alafu maji hayajaenea mkono mzima, anapaswa kurudia, ni wajibu, so maji hajafika. Na hivyo hivyo hata ukiosha uso wako mara tatu lakini ukabaini kuna pahala hapajafikiwa maji, pia yajuzu hata mara 10. Ya tatu bado, kuna sehemu nimeacha, nenda ya 4. Bado hapa, nenda ya 5. Lakini uwe makini, sio kama ni israfu sasa. Kwa kuwa umeruhusiwa, uwanja uko wazi, na ni israfu, ni makruh kuzidisha mara tatu, kwamba tayari umeosha mkono wako mara tatu na maji yameenea vizuri katika mkono wako, ukasema ngoja niongeze maji, hasa kipindi cha joto. Umeosha uso wako mara tatu, sasa maji yanakupa kidogo baridi baridi, unasema osha mara nne tena. Au kichwani unakuta mtu anafungulia bomba kabisa na kichwa chake joto lile, hiyo ni makruhu. Kichwani mara moja tu, tena unapangusa, haukoshi hap hap. Kama kweli unataka ujitoe joto, jambo la sahihi wala halijakatazwa, lakini sio ni mchezo wa kufanya israfu ya maji. Kwa hiyo sunna ni kuosha mara moja, mara tatu, wajibu ni mara moja moja. Na hii ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alifanya hivyo. Faqad thabatat inda anhu, imethibitwa kwake mtume annahu tawaddaa marratan marratan marratayn marratayn wa thalathan wa thalathan. Mtume mara kadhaa alionekana akitawadha mara moja moja, anaosha uso, mikono mpaka miguu. Na mara nyingine alionekana akitawadha mara mbili mbili, uso mara mbili, miguu mara mbili, mikono mara mbili. Na mara nyingine pia alionekana akiosha mara tatu tatu, uso mara tatu, mikono mara tatu na miguu mara tatu. Kwa yote haya yamethibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la nane na mwisho katika sunna za udhu, adhikru alwalid ba'da alwudhu'i, ni utajo nyiradi dhikri iliyothibiti baada ya kutawadha. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kwa mujibu wa kauli ya mtume isemayo, ma min ahadin au ma minkum min ahadin, hakuna miongoni mwenu mmoja wenu, yatawadda, atakayetawadha, fayusbigha wudhu'ah, akapandisha akazidisha udhu wake vizuri, maanake akatawadha mpaka huku juu kabisa vizuri kwa ufanisi. Thumma yaqul, kisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, ni yeye peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwa hakika Muhammadi ni mja wake na mjumbe wake. Mtu akisema maneno hayo, Mtume anasema illa futihat lahu abwabul jannati athamaniya, isipokuwa mtu huyu atafunguliwa kwa ajili yake yeye milango 8 ya pepo. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika mlango wowote miongoni mwa hiyo minane au nane au takao. Ni hadithi ya sunna ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Baada ya kutawadha, ukisema maneno hayo unafunguliwa milango nane yote ya pepo. Kazi kwako uchague mlango gani utaka uingie: Jannatu Naim, Jannatu Firdaus, Darus Salam na milango mingineyo utachagua wewe mwenyewe. Hayo tuliomaliza nayo ndiyo miongoni mwa sunna za kutawadha, takriban mambo nane. La kwanza ni bismillahi, la pili ni kupiga mswaki, la tatu ni kuosha viganja viwili, la nne ni kusukutua mpaka ndani kabisa na kupandisha maji puani, la tano ni kusugua wakati wa kujisugua wakati unatawadha. La sita ni kuanza kulia kabla ya kushoto wakati wa zile viungo viwili viwili ambavyo ni mkono na miguu. La saba ni kuosha mara tatu tatu. La nane ni kusoma dua hii, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hizo ni sunna nane miongoni mwa sunna ambazo yapaswa tujipambe nazo tunapotekeleza ibada tukufu, ibada ya kutawadha au ya kushika udhu. Awali tulizungumzia, naam, tosheke na hayo. Tulizungumzia juu ya faradhi za udhu ambazo ni sita. Ya kwanza ni kuosha mikono miwili, ya kwanza ni kuosha uso, ya pili kuosha mikono miwili, ya tatu kupaka au kupangusa kichwa, ya nne kuosha miguu miwili, ya tano ni kupangilia kama ilivyopangiliwa katika aya, ya sita ni kufululiza, kwa maana usichelewe ukatawadha mkono ukakaa unapiga story we, kisha baadaye ukaendelea mkono ufuata, hapo itabidi uanze upya. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.